KADUSKO, KADUSKO, KADUSKO.
Kadus.
Excuse me, madam.
Njeri, what's wrong?
Veronica.
Can you speak up? What has Veronica done?
Veronica has been kidnapped.
What?
Yes. Tulikuwa lunch like 10 minutes ago, hoteli tunaendanga, akakidnapiwa.
Ah, mzuri sana.
Niwaletee nini?
Ah, mimi niletee ugali wa omena.
Okay, now
Hata mimi utanisaidia ugali omena.
any drink?
Maybe too much.
Eh.
Nilikuwa nakwambia utashinda Mary kwa sababu academic performance yako iko juu na pia kwa curriculum activities uko kwa mingi. So automatically
Njeri. Kusema ukweli Njeri na Nancy, nyinyi si watu wazuri haki. Nyinyi si watu wazuri.
Kwa nini?
Tulikuwa tumeongeaje? Tulikuwa tumewambia mtugoje tuende lunch pamoja alafu mnatuacha.
We Vero, ilibidi tukuje lunch mapema tuharakishe na turudi class tukafanya assignment. Unajua after lunch niyo mwalimu anaingia.
Oh, sawa sawa basi kama ni juu ya hiyo haina shida. So fanyeni aje eh? Nyi kuleni haraka haraka alafu muende kwa class mfanye assignment. Then sisi tukimaliza kukula tukuje kwa class mtupatie vitabu zenyu tukopi. Ama ni aje Bianca?
Hapa umeongea point.
Hapo sawa.
Hakuna kitu kama hiyo. Tutawangoja muode chakula mnataka kula, mkule mmalize, tutaenda wote shule. Tufanye hiyo assignment. Ati kukopi, mnakopi assignment ya nani?
Ai Nancy, acha hizo pia wewe.
We, mimi hakuna mtu nangoja.
Na mimi hakuna mtu anakopi assignment yangu.
Asa angalia Nancy umeambukiza Njeri na venye anakuanga mzuri. Acheni hizo, msikuwa hivi.
Acheni hizo guys.
Ona Njeri, please.
Vero, last time tulipatikana. Shaka tulikuwa umekopi assignment yangu, eh? Tukapandishwa sisi wawili. This time round. Ha.
Okay, I promise you this time ukinipatia kitabu yako ni copy. Eh? Sita copy kila kitu.
No.
Acha hizo.
Hakuna assignment yangu nakupatia.
Njeri, acha hizo.
Hakuna. No.
Ah.
Habari zenu warembo?
Poa sana.
Poa sana.
Niwalete nini?
Nilete mchele ya dengu.
Okay, na wewe?
Mimi nilete kuna ugali nyama.
Yep.
Leo nakula ugali nyama.
Hey.
Okay, ugali nyama ni pesa ngapi?
200 shillings only.
200.
Yeah.
Kai ladies, unajua hiyo ndio bei ya bride price yangu.
Ala.
Yeah, 200. Uko sure ni 200?
Yeah.
Sasa basi acha ni confirm kama niko nayo.
Sawa. Si ukiangalia kama uko na pesa niletee huyu Kenya Meoda.
Sasa basi na shida.
Sawa.
Unajua naweza itisha alafu nijipate kumbe sina hiyo do. Lakini nimeshtuka ugali nyama ni 200. Mnajua ndio bride price yangu.
Uko serious?
Mimi nilisemanga kama chali yote yako na 200 anaweza nioa.
Why?
Ai, mbona nijifanye mu expensive?
Vero, unakwanga mcheap.
Ai, sijifanya mu expensive. Ai, ladies, hebu ngoja. Imagine sioni pesa zangu.
Ai.
Kwani ulizieka wapi?
Si nilieka. Ngoja kidogo. Ama labda niliacha kwa loka.
Hebu tafuta vizuri.
Si nimeangalia vizuri hapa ndio hii ndio wallet yangu. Aziyuko kwa wallet. Kai ladies, ni kama niliacha kwa loka.
So utafanya nini?
Kai, ona fanyeni aje ladies please. Simchange kila mtu 30 30 30 bob ndio at least niode chakula please, nisikae njaa.
To be honest, I don't have enough money. Mimi pia sina pesa.
Mimi nimekopa.
Ati?
Mimi nimekopa.
Kai, kwani nyinyi wote mko na mashida kama mimi? Who am I working with?
Ama fanya hivi, ongea na mtu wa hoteli akukopeshe food, then next time ukikuja kukula hapa utalipa.
Imagine haezi kubali kunikopesha. Juu already niko na deni yake ya siku mbili. Yaani kuna mtu ako na 30 30 bob.
Sina.
Ah.
Msupa. Naweza kununulia chakula kaa una pesa.
Ati?
Eh.
Utaninunulia chakula?
Eh.
We waiter, hebu niweke hapo ugali na nyama na usijaribu kwa kamfupa hata moja because I got bones. Ai, Mungu anakujanga hivi watu wangu.
We, waiter. Hebu usiweke kwanza, ngoja.
Ai, mbona unasema wasiweke tena, si umesema niekewe?
Eh.
But nitakununulia chakula but only on one condition.
Condition gani hiyo?
Nikuulize swali moja hivi from your favorite subject, of which mi sijui your favorite subject ni gani. Ni wewe ndio utachagua. Ukipata jibu na kununulia chakula. Ukikosa unakuwa bibi yangu.
Ati?
What?
Unakuwa bibi yangu.
Na kwa bibi yako?
Hey.
Unakuwa bibi yangu.
Vero. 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 Jua nyama.
Sawa.
Wait, Vero, are you sure uko comfortable na hiyo swali yake?
Mimi niko comfortable na hii challenge.
Wait, Vero, how sure are you?
Okay, I'm sure nitapata hiyo jibu because nimesikia Kenya amesema. Amesema ataniuliza swali but from my favorite subject yenye nafaa kuchagua.
Vero, hata kama unapenda your favorite subject, there is no you can be knowing all the answers to the questions in that particular subject.
Hapana, relax. I got this.
Vero!
I got this. Just relax.
Vero, be careful.
Trust me. Trust me. Sawa sawa, siwezi fail. CRE is my favorite subject.
So that's a deal, eh?
We got a deal. Nisipojibu swali yako na kuwa bibi yako.
Vero.
Relax, relax.
So who was the father of Jesus?
Ati? Ati who was the father? Hiyo ni swali aina gani kusema ukweli? Kai we waiter, hii swali nishajibu. Hebu niekee ugali na nyama. Ati who was the father of Jesus? Anadhani sijui the father of Jesus kusema ukweli. Hii swali nishapata. Swali rahisi kaa hiyo.
Kama ni rahisi, si ujibu basi.
Okay, nijibu. Yani anadhani sijui the father of Jesus. Okay, sawa sawa. The father of Jesus was none other than Judas.
You think say they wise?
Ebu ngoja, mnacheka?
Vero.
Umerong. The father of Jesus was Joseph, not Judas.
Ngoja, nimesema Judas.
Judas.
Oh, niko confused. Unajua jina Joseph na Judas zote zinaanza na J. It's just a little confusion. Juu mimi siwezi kosa kujua the father of Jesus. Joseph.
A deal is a deal. Sasa wewe ni bibi yangu.
Nani? Wewe hebu jiangalie kutoka chini mpaka juu. Mimi nakaa kwa bibi yako. Wewe jiheshimu na uheshimu miaka yako. Kibibi yake.
Ungekuwa umefikiria hivyo before making a deal.
Wewe sikiza hapa, mimi nilikuwa na joke. I was just joking. Kwani mtu hajui jokes? Hajui jokes. Nilikuwa na jati mimi nilikuwa bibi yake ajua chakula haiwezi. Al.
Mimi nilikuwa serious. Sikuwa na joke. Wewe Kevo, hebu nisaidie kupeleka huyu mama mtaa.
Ati mama, wewe mama na mimi si mama yako. Ni mama.
Usiende. Vero, usiende.
Ai, niache.
Wewe nawaambia mkipiga nduru tena ndawadunga dunga, sawa?
Maza.
Nyamaze.
Niache, wewe. Kai niacheni. Sitaki kuolewa. Niacheni. Chicha ma.
Wase, tutafanya nini?
Mbona tufanye hivi? Acha niende kwa Prince nimwambie nani Vero amekidnapiwa.
Changamka, changamka. Acha kwenda.
Enda,
Njeri nenda. Kimbia.
So, you mean that Veronica was kidnapped inside that hotel and no one said a word?
Yes, madam, but wenye hoteli walijaribu kusema aachiliwe, but hao vijana walianza kuwatishia na kisu.
How can Veronica get into such a deal with strangers? Nini usumbua msichana?
Madam, hata mi sijui, but juu asha kidnapiwa tutamsaidiaje?
I will have to go and inquire if those people know the kidnappers.
Okay, madam.
Yes, come in. What's wrong, Jerry?
Madam, madam.
Why are you screaming? What is it?
This is the man mwenye alikidnap Veronica.
What?
Yes.
Wewe, ni wali kidnap mwanafunzi wangu?
Ni mimi.
How Dare you kidnap my student and then you come in my school?
Ai. Si ni Andy alisema kidnapiwe.
Wait a minute. Have I heard you clearly?
Nimesema Andy alisema kidnapiwe. Unajua leo akienda shule alikuja base nilikuwa.
Aleko. Hai Aleko. Aleko.
Ah, vi.
Ni aje?
Ni aje niambie?
Uko poa?
Niko poa.
Hata mimi niko poa, nikuulize Aleko. Unafanya nini hapa hii asubuhi yote kwa pool?
Manze usikii niko naongojea msee akam tupige naye pula hapa at least manze nipate za breko bana. Usikii manze niko ubao na nimesota.
Enye unakaa tu umesota, but usikuwe na wasiwasi because muokozi wako ashakama.
Mokozi gani?
Si ndio muokozi wako hapa hivi?
Wewe wacha wewe.
Kai Aleko, niko serious, ndio muokozi wako hapa. Okay, so iko hivi eh. Hakuna kitu nilikuwa nataka unifanyie, alafu ukifanya vizuri na kuambia nitakupatia za macho.
Wewe wacha. Uko serious?
Aleko, niko serious.
Aha.
Lazima nikupatie za macho.
Kitu gani hiyo?
So iko hivi, nilikuwa nataka unikidnap.
Cha ufala wewe. Ati nikukidnap. Wewe unafikiria na unafikiri nikibambwa?
Ona Aleko, relax. Ni kujifanya. Why are you taking this so personal? Ni kujifanya unajifanya. Why are you taking this so personal? And kujifanya unajifanya. Eh? So iko hivi Aleko, eh? Hakuna assignment fulani tulipatiwa shule na hiyo assignment sijaifanya, na nakwambia huo teacher alitupatia assignment anakuanga mkali. Yaani teacher ni kama alizaliwa na simba, juu ile ukali anakuanga nayo aisia binadamu. So ni kuanza ka leo tukienda lunch ukama hapo hivyo tukiwa na mabeshte zangu, alafu ni kidnap yako.
Ndio wanafunzi watakuwa hapo waende waambie ticha ati umekidnapiwa.
Ebu goja Aleko, umejuaje?
Na kuanga na akili sharp.
Okay, sawa sawa basi. So au mabeshte zangu wakienda kuambia teacher ati nimekidnapiwa, I'm pretty sure like I am that hakuna venye teacher atafunza shule.
Nijua atakuwa busy akishughulikia histori yako.
Kayaleko, umejuaje tena kile nikuanza kusema?
Nimekwambia mimi uko na akili sharp.
Hey, Mr. Sharpman. Hey, Aleko. Okay, sawa sawa basi. So teacher akishughulika kunitafuta na mimi nitakuwa kwako nikifanya assignment. Alafu the following day.
Utarudi shule umwambie ulikuwa umekidnapiwa but ukamanage kutoroka.
Aleko, kwani uko kwa akili yangu? Ah, Aleko, niambie ukweli, kwani uko kwa akili yangu? Because everything that naenda kusema unamalizia. Unajuaje kinataka kusema?
Sinakwambia nakuanga mgenius, yani akili yangu ni sharp. Unaona before uongee nakwambia maneno zako zina connect na akili yangu.
Zina connect to Aleko.
Nakwambia ale sharp man
Ale ale Mr. Sharpman. Okay, sawa sawa. So Aleko, are you willing to
to help you out. Yes, I will.
Aleko Mr. Sharpman Kai. Yaani nakwambia unaget tu kile chenye naenda kusema. Oh my God, Mr. Sharpman mwenyewe.
Nakwambia sharpshooter mwenyewe.
Sharpshooter mwenyewe. So juu umejiita Mr. Sharpshooter, so pia kwa kushuta you are sharp.
Umeanza matusi.
Ah, no, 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 umejiita sharpshooter. So, popole, popole.
Umeanza matusi. We.
Sijama kuna mkate hapa. So utanisaidia?
So, you mean everything that happened today was all planned?
Ilikuwa idea yake. Lakini mimi sikujua ati nikimpeleka kwangu after nimejifanya nimemkidnap ati ataniibia vitu zangu za nyumba.
Veronica stole from you.
Nilimpeleka kwangu alafu tukachill kidogo, alafu nikapigiwa simu ati niende nikaone mtu wa OC. Kurudi, naingiza hivi mkono kwa mlango. Ai, nasikia eko. Kufungua mlango, naona nyumba iko vacant. Ai. Yani Vero. Vero. Yani Vero unaweza kupeleka kwangu alafu unaniibia vitu zangu za nyumba. Yani Vero unaweza nifanyie hivi mimi?
Alifanya vizuri sana kukuibia, eh? Ndio next time usishirikiane na wanafunzi kudanganya walimu wao. Hata hivyo, wewe unafaa kwa ndani umefungwa. Wacha nipige polisi simu.
Wapigie. Lakini ujue wakikuja watanipata huku. Na huyo mwanafunzi wako huyo mwizi akikuja hii shule umwambie nirudishe vitu zangu za nyumba ama nitamtrace, na tukipatana mapanga le. Acha hivyo vile anajifanya diva.
Madam, ameenda.
What has gotten into Veronica? Nini nasumbuanga huyo msichana?
Hello, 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 hello guys. Thank you for watching that awesome comedy video. I hope imekubamba. Najua lazima ikuwe imekubamba. Stay tuned for part 2 that will be dropping this Saturday on 26th. Amande usihate. Hii hauwezi kosa. And also, I've also come here to remind you that in case you want to place your bet, you can always place your bet with 1xBet, the number 1 betting platform in the world. In order to get started, just visit www.1xbet.com, or even you can click the link on the description below and register. And when you register, remember to use my promo code name KADUSKOBET in order to get a bonus when you make your first deposit. Make a fortune with 1xBet.